Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi kingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, tunamshukuru Mungu katujalia tena tumekutana katika kipindi hiki. Leo niko na rafiki yangu hapa, tutaenda kujadili kitu kidogo ambacho Mungu ametupa nafasi ya kuweza kwenda kushirikishana. Nashukuru sana rafiki yangu kwa ujio, kwa kunitembelea. Naamini tutaongea ya mawili matatu haya kwa ajili ya Mungu aendelee kufanyika baraka katika maisha yetu. Kwa majina naitwa Apostle Engineer Andrew Mwamlenga, ni mtoto wa Prophet Isaiah Nazi, ni mtoto wa madhabahu ya kinabii, na nashukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametujalia. Leo tunaenda kuangalia umuhimu wa kuomba rehema mbele za Mungu, rehema ambayo inaweza kutusaidia mambo mengi. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kuomba, hebu omba rehema, omba rehema, omba rehema, kwa sababu rehema unapoweza kuiomba Mungu anaweza akaachilia mambo mengi. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia mambo machache ambayo tunaweza kupata kupitia rehema ya Mungu katika maisha yetu na katika maombi yetu tunayoomba katika harakati mbalimbali katika maisha ya hapa duniani. Sasa umuhimu wa rehema, rafiki yangu hapo nitakwambia kwamba umuhimu wa rehema, rehema kwanza moja inaweza ikatupa msamaha, kwa sababu rehema yenyewe ni msamaha au ni kuona huruma kwa yule mtu anayekuwa amekosea. Kwa hiyo rehema anaweza kawa anatoa binadamu akakupa rehema, lakini rehema ya Mungu, kuambia rehema ya Mungu na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo rehema kama rehema inatangaza msamaha. Tukiangalia hata kwenye maandiko takatifu tunaona Daudi alipokuwa anaomba kwa Mungu kwenye Zaburi, alikuwa anamuomba Mungu rehema, kwa sababu kwenye rehema ni maana ni msamaha. Kwenye rehema ni msamaha. Tunaona tukaona kwenye kitabu cha Zaburi, labda tuangalie hapa kitabu cha Zaburi kinavyotuambia. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anapaza sauti anasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ho, kumbe rehema inaweza, Mungu anaweza akakurehemu akafuta makosa yako. Mungu anaweza kukurehemu akakusamehe dhambi zako. Hapa Daudi anapaza sauti anasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mstari wa pili anasema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Kwa hiyo kumbe dhambi zinaweza kutakaswa kwa kupitia rehema. Kwa tunapoenda mbele za Mungu tunatakiwa tuombe rehema, tuombe rehema ya Mungu. Mungu anaweza kutusamehe dhambi zetu kupitia rehema yake iliyo kuu. Mungu anaweza kuziosha, kutakasa dhambi zetu zote kupitia rehema. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kwanza kabisa wa rehema, kuomba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini rehema, rafiki yangu, nataka kuambia na ndugu watazamaji, rehema inaweza ikaponya. Rehema inaweza ikakuponya. Na hii imeweza kuonekana sehemu mbalimbali, lakini tunaweza tukapata mfano Bartimayo aliyekuwa kipofu. Alimuomba rehema Mungu, alimuomba rehema na akaponya. Kwa hiyo namba moja tumeshaona rehema inaweza kukupa msamaha, lakini namba mbili tunaweza kusema rehema inaweza ikakuponya. Kwa hiyo tunaweza tukapata uponyaji kupitia rehema. Ukiwa una magonjwa mbalimbali yanakusumbua, una shida ya kiafya, kwa hiyo unaweza ukienda mbele za Mungu, unaweza ukaenda ukamuomba Mungu rehema na akakuponya. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya Umuhimu wa kuomba rehema mbele za Mungu, na akafanya kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo katika hilo la kuponya tunaweza tukaangalia kwenye kitabu cha Marko 10 tuone pale ambapo Bartimayo aliweza kuponywa na Mungu. Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Tunaona hapa hakusema kwamba naomba niponye, naomba niponye. Alisema Mwana wa Daudi unirehemu. Sasa yeye alikuwa na shida ni kipofu, haoni, na ni kweli alikuwa anahitaji uponyaji kwa ajili ya kuponywa, lakini hakwenda moja kwa moja kusema Mungu niponye, Yesu niponye. Hapana, yeye aliomba rehema, akapaza sauti yake. Kwa hiyo tunaweza ukaona, na hapa ukiangalia mbele kuna watu ambao walikuwa wanamzuia kwamba asiweze kukutana na Yesu, lakini sauti aliyoipaza ya kuomba rehema ikamfanya Yesu akampatia fursa hiyo na akaisikia. Kwa hiyo tukiendelea hata mistari mingine hapa tunaanza kuona Yesu akasimama akasema, muiteni. Huu ni mstari wa 49. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Rehema inaweza ikakupa mahitaji yako ambayo unahitaji, na pia inaweza ikakupa mwongozo. Inaweza ikakupa mahitaji, unaweza ukawa na mahitaji ya biashara, unaweza ukawa na mahitaji mbalimbali katika maisha yako, una mahitaji ya elimu, unahitaji ya kukua kiuchumi, lakini ukifika mbele za Mungu ukamwomba Mungu ukamwambia Mungu, naomba rehema zako zije mbele zangu katika swala la uchumi, niomba rehema zako zije mbele zangu katika suala la masomo, suala la biashara, suala lolote ambalo unaweza ukaliona kwamba ni tatizo kwako, unaweza ukamwomba Mungu na akakurehemu akakufanyia. Tukaona hata wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, walifika mahali wakamwasi Mungu, wakaanza hadi kuabudu sanamu, wanaabudu ndama. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kuwasaidia, akawapa chakula pale walipokuwa na njaa, akawapa maji pale walipokuwa na kiu, lakini akawapa mwongozo wa njia ya kupita ili waweze kwenda kufika kwenye destiny ambayo Mungu alitazamia kufika. Rafiki yangu niko naye hapa, Abu Salim. Unaweza ukawa na changamoto mbalimbali ambazo unazo, lakini Mungu kupitia rehema ambayo utakayomuomba anaweza kukupa mwongozo. Kupitia rehema ambayo unaweza ukamuomba anaweza kukupa mahitaji yako. Kwa hiyo unapoenda unaomba rehema na unayasema yale mahitaji yako, Mungu anatenda. Tukaona hata hapo kwenye wale wana wa Israeli, nilikuwa natolea mfano kwenye Biblia, walivyokuwa wamepewa rehema, Mungu akawaangazia hata njiani, akawa anawamulika.
Mahali pote ambapo walipokuwa wanapita. Wakati wa usiku kwa ni nguzo ya moto inawamulika. Ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa mchana jua kali, wingu wanatembea nalo, wingu linawafunika. Tuwe tukaona kwenye mstari wa Yeremia, nani Nehemia, tuone Nehemia 9 mstari wa 19. Nehemia 9, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani, nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njia, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Lakini kumbuka kwamba mpendwa mtazamaji, kumbuka kwamba hawa watu walifika hatua kwamba wakawa wamemwasi Mungu kwa kufanya vitu. Tunaweza tukaona hapa kwenye mstari wa 15 anasema, ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao. Walikuwa na njaa, Mungu akawapa chakula. Hii yote ni rehema. Lakini anasema tena na kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani kwa sababu ya kiu yao, ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Lakini wao na baba zetu wakatakabari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako, ila wakakataa kutii wala kuyakumbuka maajabu yako uliyowafanyia katikati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemadari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi ukawaacha. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Lakini Mungu bado aliendelea kuwa rehemu. Kwa hiyo kumbe rehema inaweza ikakupa mwongozo. Kwa hiyo wale wakawa wanaongozwa pamoja na yote ambayo wameyafanya, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa juu yao, akaweza kuwaongozea, akaweza kuwaongoza. Akawaongoza mchana wakiwa jangwani kule wanatembea, akawaongoza usiku. Mchana wingu likawa linatembea nao, lakini usiku pia nguzo ya moto ikawa inaenda kuwamulikia. Kwa hiyo unaona kumbe rehema inaweza pia ikakupa mwongozo na inaweza ikatatua changamoto zako. Sasa changamoto ya chakula, hamna changamoto kubwa kama chakula, changamoto ya maji. Mtu una changamoto ya chakula, maana yake unakula mlo mmoja, hauna kipato. Kwa hiyo kwa rehema za Mwenyezi Mungu unaweza ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ukaomba rehema zake kama alivyofanya kwa wana wa Israeli. Aliwapa chakula kutoka mbinguni, anaweza akafanya nawe, akafungua milango yako na pia akakuongoza njia. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni faida ya kuomba rehema mbele za Mungu. Ndugu yangu Abdusalim, hiyo na yenyewe ni njia mojawapo ambayo Mungu ukimwomba rehema ukamwambia akakupa, atakupa mwongozo. Ukamwambia atafungua chakula, njaa. Ongelea habari ya chakula, maanake ndio huo huo uchumi ambao ndio changamoto ya kanisa kila siku. Kwa hiyo ukimwomba Mungu rehema, anaweza akatatua matatizo, akakupa mahitaji yako na akakupa mwongozo kama alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli. Lakini kwa kuomba rehema, hapo tayari tumeshaona hivyo vitu vitatu. Lakini kwa kuomba rehema unaweza kupata kitu kingine cha nne. Mungu anaweza akakuondoa katika changamoto ambazo unapitia katika maisha. Kwa mfano tunaona kwamba Yona aliambiwa kwamba Mungu alimwambia kwamba Aende Ninawi, lakini yeye akawa anaenda Tarshishi. Alikuwa anamtuma kazi yake kwenda kufanya kule Ninawi, lakini Yona akakaidi, akawa anaenda Tarshishi. Sasa unaweza ukaona alipopanda ile merikebu, zoruba ilienda ikamkuta, ikawakuta wote, na kikubwa ilikuwepo ni sababu kubwa ni Yona. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu, nataka kuambia Mungu anaweza kukuokoa kwa kupitia rehema yake, akakuokoa katika misukosuko yote ambayo unaweza ukapitia. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, Yona akaja kuwa salama. Tunaona kwamba katika ile merikebu walipokuwa na ile zoruba ilipokuwa inatokea, ni sababu kubwa ni Yona amekaidi alikokuwa anatumwa na Mungu. Ambiwa nenda Ninawi, yeye anafuata njia ya kwenda Tarshishi. Kwa hiyo ile zoruba, Yona aligundulika kwamba yeye ndo anayesababisha zoruba ile itokee. Tunaona wale watu wakabidi wakapiga kula mpaka wakaamua kusema kwamba kumbe ni Yona ndo anayesababisha. Wakamtoa, wakamtupa kwenye bahari, akaenda akamezwa na samaki. Na samaki ile inayoongelewa pale, ile ni kama alipelekwa kuzimu. Alipelekwa kuzimu, ambako kuzimu kule alikaa siku tatu, lakini siku tatu ni kama amekaa milele kwa sababu ya hali ambayo iliyokuwa kule. Lakini alipokuwa kwenye hilo alipomezwa kwenye tumbo la samaki, aliomba fadhili za Mungu, rehema za Mungu, na Mungu akamrehemu, akaenda akamtema kule ambako alitakiwa sasa aende akatimize majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, rafiki yangu, nataka niwaambie kwamba rehema ni kitu kinaonekana ni kitu kidogo ukisema rehema, lakini ni kitu kikubwa sana tunapoenda mbele za Mungu. Na nakupa hii changamoto kwamba unapoenda kwa Mungu siku zote muombe Mungu rehema. Muombe Mungu rehema, uwe kama Bartimayo ambaye alikuwa kipofu na aliomba rehema akapona. Kama una tatizo lakini la uponyaji au ni afya na changamoto, unaweza ukapata uponyaji. Lakini tumeona kwamba ukiomba rehema, Mungu anaweza akakupa mwongozo, akakuongoza, akakupa mahitaji kama wana wa Israeli pale walipokuwa wanapata shida ya maji. Ingawa pamoja na kwamba walianza kumwasi Mungu, lakini Mungu akashusha rehema yake, akawapa mahitaji yao kama kawaida, lakini pia akawapa mwongozo. Kwa hiyo mwongozo unaupata kwa kupitia rehema. Lakini tumesema kitu kikubwa kabisa ambacho nasema hapa napoenda kumalizia, msamaha. Msamaha ni kitu ambacho rehema, ukiomba rehema kwa Mungu akusamehe, inaonekana ni kitu ambacho ni kikubwa sana mbele za Mungu. Kaomba rehema zake Mungu akusamee makosa yako. Tumeona pale Daudi alipokuwa anapaza pale kwenye Zaburi, alikuwa anaomba rehema, na kwa ajili ya kupaza sauti Mungu akamsamee dhambi zake zote, na maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio vitu vya muhimu sana katika maisha ya binadamu hapa duniani kuhusiana na habari ya rehema. Yapo mambo mengi sana ambayo ukiomba rehema Mungu anaweza akakutendea. Kwa hiyo wewe katika matatizo yako yote ulionayo ambayo unataka kuyapeleka mbele za Mungu, unapoenda kuomba, na kushauri ndugu mpenzi mtazamaji, omba rehema mbele za Mungu. Usipate kigugumizi chochote. Muombe rafiki yangu Abu Salum, omba rehema mbele za Mungu. Kama unataka mambo yako yafunguke, muombe Mungu rehema, kwa sababu tumeshaona hayo mambo ambayo Mungu anayatenda kupitia rehema zake. Rehema zake na fadhili zake ni za milele. Usitegemee kupata rehema tu kwa binadamu. Binadamu hawezi kupa rehema yoyote ambayo itadumu kama rehema ya Mungu, maana tunasema rehema na fadhili zake zote ni za milele. Mpendwa mtazamaji, nimesema nikupe hizi dondoo chache kuhusiana na rehema, lakini kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafaidika kupitia rehema. Rehema inaweza ikakupa nguvu, unaweza ukapata nguvu kupitia rehema, ikakuongeza nguvu ya kiroho. Pale unapokuwa umekata tamaa, unapomwomba Mungu anaweza akakupa rehema.
Kwa hiyo rehema ina mambo mengi mengi mengi. Cha wewe kuzingatia ni kwamba unapoenda mbele za Mungu, muombe rehema na Mungu anaweza kaenda katenda mambo yote, anaweza akafanikiwa. Mpendwa mtazamaji, nilipenda ningeenda mbele sana, ningeenda ndani sana, lakini kwa hizi chache tunakuomba Mungu akujalie uweze kufanyia kazi, uweze kutendea kazi unapoenda mbele zake kumuomba, muombe rehema zake na Mungu ataenda kutenda. Mungu wetu anaishi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaishi jana, leo, juzi, tangu kabla hata ya kuumbwa kwa ulimwengu huu anaumbwa, anaishi na milele na milele. Ndugu yangu Absalim, naomba tuishie hapa katika kipindi hiki. Nafikiri mpendwa mtazamaji, Mungu akitujalia tena tutaenda kukutana katika kipindi kijacho, lakini nikuombe, unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare kwa watu mbalimbali ili tuweze kuendelea kushirikishana mafundisho haya ambayo Mungu ametujalia na Mungu amesema katupa kibali tuseme, niseme na nyie. Mpendwa mtazamaji, hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Shalom, na kutakia kila laheri. Unapoenda mbele za Mungu, rehema zake zinatosha. Nenda mbele za Mungu ukaombe rehema, ukaombe rehema za Mungu, upate nguvu, upate mwongozo, upate uponyaji, upate mahitaji, upate msamaha. In Jesus name I pray to you.